Amepuuzilia mbali wito wa wapinzani wake wa kisiasa wa kumtaka ang'atuke rasmi kutoka chama cha Jubilee kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akiongea baada ya mkutano wa wabunge wanaomuunga mkono katika makazi yake ya Karen jijini Nairobi, naibu rais alisema yeye si mgeni katika chama cha Jubilee licha ya kuonekana kuwa hayuko kwenye chama hicho na hakuna yeyote anayeweza kumshurutisha kukihama. Ben Chumba na taarifa kamili.
Siku chache baada ya kuzuiwa kuondoka nchini kwa ziara ya kibinafsi nchini Uganda, Naibu Rais William Ruto amekutana na wabunge 135 katika makao yake ya Karen hapa Nairobi. Wakiwa wamevalia rangi za chama cha UDA, naibu rais aliwaongoza wafuasi wake kupuuzilia mbali wito wa kung'atuka kutoka Jubilee.
We are not guests in any place. We join parties by choice, and you live by choice. So nobody should be bothered, and nobody should ask anybody why you are still here.
Na katika ishara wazi kuwa wamevunja uhusiano wao na chama cha Jubilee, wabunge hao walidai kuwa chama hicho kimesambaratika.
Regrettably, the NASA coalition, its principals and their Jubilee collaborators took the government hostage, hijacked its agenda, and one, completely destroyed the governing Jubilee Party and dismembered the entire opposition coalition.
Mkutano huo uliangazia hali ya kisiasa nchini pamoja na mikakati ya kampeni zake za uchaguzi mkuu ujao. Naibu Rais alitumia fursa hiyo kuwakosoa wapinzani wake kuhusiana na mfumo wake wa ufufuzi wa uchumi, akisema mpango huo utasaidia katika kutatua changamoto zinazokumba taifa hili.
They should equally explain to the country how their trickle-down economic model that has not worked for the last 50, 60 years is going to work this time round.
So we want the people of Kenya to choose between us and them based on very informed social, economic, political models.
Tukio hilo linajiri huku chama cha ODM kikipuuzilia mbali madai ya wafuasi wa UDA kwamba kimeteka nyara serikali na ajenda yake. Kwenye taarifa, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna aliwakashifu wafuasi hao wa naibu rais kwa kuwalaumu wengine kwa kidonda cha kujitakia. Miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kuandaliwa, vyama vya kisiasa vinazidi kusisitiza na kujipendekeza kwa mwananchi, huku UDA ikisema kwamba inayo siri na uwezo wa kufumbua kitendawili cha kiuchumi nchini. Ben Chumba, Darubini.